Hey, yo, this is your boy Ato Mambo, Fresh Super Selling Designer. Kama kawaida tunajua tu tunakuleteaga vitu za nguvu na hapa hivi tuko kwenye Sauti Mashinani.
Mashinani,
Ati sauti?
Mashinani.
mashinani,
Yeah. So manze, welcome sana, tumekuwa na wiki yenye tumevuka bila kupiga shughuli, lakini now we are here. Bazenga hapa ndo alikuwa na shughuli. So akatuacha kidogo, akapiga shughuli, tumerudi, tunaendelea na mambo. Mwana namna gani?
Ni kweli.
safi kabisa.
So umecheki kuna ukuta iliua msee.
Mm.
Ukuta itaua mzee aje?
Kuna ukuta ilikuja ikapiga jamaa anaitwa Albert.
Hey. Ukuta yani, ukuta ikuje ikupige ikuue.
Pa! Ukuta imekuja ikakupiga na ikarudi mali inafaa.
Uongo mtupu hiyo, uongo mtupu hiyo.
Yeah, kama watu wangekuwa wanaona vitu zingine hivyo, sidhani kama kuna mtu angekuwa anaishi saa hii.
Mm.
Sisi wote tungekuwa tumekufa.
Mhm. Juu wewe ni ukuta ngapi umepatana nazo?
So ai ni mingi sana. But mimi kitu yenye inanishangazanga na hizi mastori za gava ikishafanya kitu ni wanakuanga na tu story twingine hadi unashangaa.
Mm. Mm.
Ai, si nyinyi ni watu wakubwa, mbona mtaki kufikiria? Mnidanganye niingie box. Mbona tu mnataka tu nikae?
Kuna uongo mwingine inaingiaga kama ya watoto wadogo, ati mastori za majitu, alikuwa na jicho moja hapa na ingine hapa nyuma.
Mm. Eh. Mm. Bas. Alikuwa na matiti tatu.
Uongo, yani hizo ni stori za kutafutia.
Za jaba.
Ukitaka kujua vile mtu hukubeba,
Ehe.
Mm.
Mhm.
ni haezi fikiria sana akudanganya, anakuambia tu kitu.
Mm. Yaani we bora umuondokee.
Eh.
Kwa sababu nilishtuka sana kupata story like that. Now ukumbuke this is someone's life.
Mm.
A son.
Mm.
Sijui kama alikuwa amekuwa baba bado, but is a son, a brother.
Alikuwa baba, alikuwa na mke na bibi.
Unajua? Eh? Na imagine huyo life yake inachukuliwa hivyo.
Mm.
Sa je, yangu na wewe itachukuliwa joke aje? Hmm? Kwa sababu already ushaonyeshwa kama huyo hatujali, what about you yourself?
Eh, walai. Mm. Hivyo ndo unajua Kenya vile iko sasa.
Mm.
Mm.
Vile iko yeye alikuwa mwalimu, ako na akili zake, na kile alikuwa anafanya ni kama ati alikuwa anafanya kitu against the government.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Sasa ikafanya nini, ikamgeuka.
Mm-hmm. Mm.
Sasa serikali haikuwa inamtaka hiyo kitu kienee, ikaona njia mzuri ni kumuua.
Mm-hmm. Kwa sababu maiti haongei.
Mm.
Eh, iko evidence gani atatoa?
Eh,
Uh-uh.
Mm.
alafu muwekelee ukuta.
Alafu ukuta iekelee.
Mm-hmm.
Ukuta chilling. Na ukuta ilisema aje?
Eh, utafunga
Tena polisi
Mm.
ukuta.
alitolewa all the way from Homa Bay to Nairobi.
Mm. Mm.
Umepita polisi ngapi
Na ukuta ngapi?
Ndio ufike Nairobi.
na maukuta mangapi ndio ufike Nairobi?
Ndio fika Nairobi.
Na tena hakuingizwa shell ya wale walikuwa wamekamatwa.
Mm. Mm. Mm-mm.
Aliwekwa selo gani? Kwani alikuwa na selo yake nini private?
That matter
Nairobi kuna selo private ya mtu,
hakunanga.
Hakuna.
Hakuna.
aliwekwa selo gani ambayo haijaandikwa? Unajua haikuandikwa, hakuna information.
Haikuandikwa anywhere.
Aliingizwa huko saa ngapi?
Mm.
Aliwekwa OB number? Hakuna kitu kama OB number.
Mm-hmm.
Hiyo ni
Ati unasema hakuwa na OB.
Hapana, OB inasemekana
Mm.
ilikuwa
ilikuwa but after ameletwa police station alitolewa tena akaenda akapatiwa adhabu.
Mm. Mm. Mhm.
akaadhibiwe.
Mm.
Yeah, akahadhibiwe. So kutolewa kwake kwa police station si ati ilikuwa release, ilikuwa anaenda kutendewa kitendo cha unyama.
Mm. So si kuna kitu siget.
Mm. Mm-hmm.
Alitolewa kwa cell akaenda akapigwa, ama alipigiwa kwa cell?
But me, I think ilikuwa ndani ya cell.
Alikuwa amewekwa kwa selo, akatolewa selo.
Mhm.
Akatolewa cell ndo akaenda akapigwa, ama alipigwa ndani ya cell?
Mhm.
Ano,
Ilikuwa ndani?
hapana, nje.
Ilikuwa nje.
Ilikuwa nje? Kwa sababu I make sense how mtu anaweza pigiwa ndani ya cell, kwa sababu in whose hands are we safe?
Unaweza pigwa, huwezi pigwa nje.
Hapo kwa cell tu.
Wewe ushaingia cell?
Nime mara mbili hivi.
Unaweza pigwa.
Mm.
Unaweza pigwa.
Na sasa government ikiwa hivi, like do you guys feel safe? Do you feel that Kenya iko at a good pace and in safe hands?
Hii ni nchi ya majangili, shauri yako.
Mm.
Nchi ya majangili. Sasa we ukiona askari ati huyo ndiye ukosefu na yeye, hata yeye mkibie ukakuliwe na mamamba huko nje, huyo hata kusefu, huyo ndiye atakumaliza.
Mm. Serious? Hata ukisave ndo nakumaliza.
Kusaidia.
Kwa sababu nilishtuka Kuona kuna jamaa anauza mask town kwa maandamano ya after huyo ameuliwa.
Ehe.
Yaani ndio ujue kidonda ikitiwa chumvi inatiangwa vibaya.
Aha. Mhm.
Jamaa tu amesimama anauza mask, anauza mask, alafu askari ametoka huko kofi kofi kofi.
Mhm. Mhm.
Pa, risasi ya kichwa.
Huyo jamaa alikuwa mjasiri juu alikuwa anasimama hana kosa lolote, ameshika maski zake hivi.
Mhm. Mm. Hata mimi ningesimama juu sijui nini naendelea.
Sasa hajafanya lolote.
Yeah.
Sasa askari wawili wakapita hivi, wakakuja, sasa unafanya nini hapa?
Mhm. Mm.
Sijui nini.
Mhm.
Wakamwekelea kofi.
Mhm.
Kumwekelea kofi,
Mm.
wakaachana naye.
Mm.
Akili bovu, askari mmoja alikuwa na akili bovu, sijui alikuwa amevuta bagi.
Mm.
Akamrudia tena risasi ya kichwa.
Akaona
Pa.
Pa!
huyu jamaa anatupima.
Mm.
Eh.
Alipitia kwa madhe.
Eh, usifikiri hata sisi, hata wale unasikia wanatumia mihadarati, si wote wako sawa.
Eh? Eh. Yeah.
Hata maaskari ni hivyo hivyo.
Mm. Ni hivyo hivyo tu.
Vichwa vibovu wanatumia hizo madawa.
Na
Sasa niulize, huyu jamaa makosa yake ilikuwa nini?
Sasa amemuuliza nini?
yule jamaa makosa yake ilikuwa kuuza mask hiyo siku.
Hataki asaidie wenzake.
Hataki asaidie wenzake.
Hataki asaidie wenzake.
Na polisi akose kutoka mbio.
Na wale wanabeba maji na mitungi walipigwa bado?
Hawakupigwa. Wenye waliiba laptops hawakupigwa.
Ehe, hawakupigwa.
Watu magunzo wenye walikuwa town wanapiga watu wanaumiza watu
Ehe,
Hawakupigwa.
hawakupigwa. Though kuna wanne walinyoroshwa kidogo na raia.
hawakupigwa.
But kwa askari, askari walikuwa tu these are our friends.
Hao ni raia.
In which sasa like mi nashanganga, why would you sit na ujue kesho watu wanaenda kuandamana because of our rights, to take back our country, to make sure my kids wako sawa, to make sure that mi mwenyewe as a person salary yangu iko fine, at least iko na dignity. You understand? Kwa sababu it makes sense ni aje unawakia government for the rest of your life na mshahara ya 30 40,000. You understand? These people are fighting for you ndo ukuwe na better life. Alafu wewe unaambiwa tutakupatia 500, 600. And upige watu wenye wanakupigania usikuwe na maisha mzuri.
Nenda wapige.
Mi si hiyo logic hainikalii kwa.
Ujue kitu moja, hao sasa hawana kazi. So wakiona hiyo 500 hiyo wanapatiwa hiyo siku.
Yeah.
Hiyo siku imejipa.
Hata achana goons. Sasa hii ni kwa afisa.
Kwa afisa.
Eh. Sasa kwa afisa unajua goon utasema goon alitoka hiyo siku tu achachishe hiyo day, yeye anajua chenye kiko moyoni. But now kwa afisa, huyo afisa mwenye ameambiwa we enda sasa piga hawa watu, tupa tear gas, piga risasi ya kichwa.
Huyo ako kwa payroll, kwani huyo nani anampatia pesa ya kando? Huyo ako kwa payroll. Sasa huyo sasa unajua anafuata orders. Zenye ameambiwa, nyinyi endeni mpige watu. Hivyo ndo anaenda.
Hapo hapo zamani kidogo kulikuwa utumishi kwa wote.
Yeah.
Sasa wale wanaokuhudumia hawapo, hawapo, si huduma kwa wote.
Hawayuko sahi. Yeah.
Ni kweli hao
Mm.
Sasa hii imekuwa huduma kwa wabinafsi. Na hii huduma iko na ubinafsi mingi because
Mm-hmm. Na tena sidhani huyu alikuwa ametumwa, alifanya mambo yake.
alifanya tu mambo yake huyo.
Yeye alikuwa tu out of.
Hiyo sio kutumwa, ni alifikiria tu kivyake na kuchukua sheria mikononi.
Yeah.
Ndio nakwambia ati ukikimbilia polisi ukifikiria ndo anakusaidia. Saa hii sidhani kama
Kwa sababu mi sahii kukakuwa na maandamano somewhere and I'm there, akili yangu ya kwanza itakuwa, ah, wale ni askari. In their hands, I'm safe. Kumbe nikifika hapo ndo napigwa risasi ya kichwa. It has been a very tough week.
Mimi nishaishikwa tu bure kama sijui kama nyinyi mshaishikwa. Mimi nishaishikwa bure. Na nikapelekwa hadi kwa seli. Juu nilikuwa nimesimama tu nangojea gari. Mapolisi si ndo hao.
Out of nowhere.
Yeah. So unajua hushika makamagera.
Yeah.
Wanafikiria mimi ni mmoja wao. Na mimi hata sina makosa. Mimi hata nangoja gari niingie.
Na hawakukusikiza hata.
Mimi niende mtaa. Wapi? Seli, unatoka na dhambili.
Umeshaikuwa Kamagera?
Ah, sijai kuwa Kamagera mimi.
Umeshaivaa trouser ya nini?
Ya maroon.
Ya maroon?
Sijai, sifikiri, sikumbuki.
Ah, pengine hukumbuki ulikuwa umevaa.
Ah, sikuwa nimevaa, sikuwa nimevaa.
Pengine ulikuwa umevaa.
Sikuwa nimevaa.
Hauna trouser maroon wewe?
Ukiwa na hizo nguo za kazi za nini Kamagera, ndio
Sikuwa ni
Ni haraka sana.
utakamatwa, watajua huyu ni mmoja wao. Sasa wewe uvae black na ukamatwe.
si hata wenye wanavaa uniform hawa hawezi shikwa juu hao nini wamezoeana.
Wamezoeana. Ah.
Hey, noma sana.
So kuna wale tu wanaendanga wanasimama hapo sasa, hao ndio hushikwa.
Ni njaa,
Hao ndo wanakuanga.
Wale tu
njaa, njaa, njaa.
Ati njaa.
Ni njaa, hakuna kitu ingine.
Sasa wewe niambie hadi karao anaona tu vizuri huyu jamaa ni gari tu anangoja anakushika.
Mm.
Na about hii issue ya hawa magoons wenye sasa walikuwa wanatumwa like that day, si ndio? Ni vijana na ni wase wenye wanajituma na ni watu wenye wanajielewa, si ndio? Tumechikiwa akisema ati kuna mmoja mwenye anaitwa Siongee na sauti, anaitwa Swale. Ilibidi hadi aende ushago kwa sababu ya venye Wakenya walikuwa wamemsalimia. Though kuna video amefanya a few hours ago akasema he's still in Nairobi. Nairobi siku zombo tote. Now au magoons, what do you think that wanafaa kufanya wa avoid hii issue ya kutumika vibaya na hawa watu wenye wako kwa political class, kwa sababu ina affect a lot of things, kwanza on their private lives, kwa sababu ukiangalia wale wasee hakuna gun mwenye ni millionaire, wote ni vijana wadogo bado hawana kakitu, which is the wana feel that is a easy way to make money, but to me inanikalia it's a lot of violence and unabeba lawama mingi sana for no reason.
Hakuna. Ni kweli, hiyo ni ukweli. Nao ujue vile nilikuwa nimesema, hawa sasa wengine hawana kazi. Hata wengine wako na kazi lakini haitoi hiyo pesa jamaa anapatiwa siku.
Hii 500 hii ndio ijae hapo ni siku 3.
So huyu jamaa ati ukikuja umwambie hey, avoid hii kitu, hataona unammekia sense. Juu anaona wacha tu niende nichukue hiyo doo ya hii siku, siku iishe hivyo.
Yeah. But the person that you are fighting for hata yuko sure, kwa sababu nimesikia president juzi akitoa speech na akatumia the word "if tutarudi kwa government". If unajua president akitumia the word "if", hata yeye mwenyewe mali yako haoni,
Hana uhakika, hana
Hana uhakika.
hana uhakika, unaona, 50-50.
uhakika. Hapa ni 50-50. Eh.
So hata wakifight for this, watu wamepatiwa hii pesa and you are fighting for a losing person, don't you think that is it makes sense?
It makes sense, sijakataa. Lakini nani?
Nikurudisha hapo nyuma kidogo mwanzo. Hawa magoons walitolewa Mathare,
Yeah.
Kawangware,
Kibera.
Kibera na wakaungana na watu wa pale Ngong Road kuna petrol station ambao haitajatajwi.
Yeah. Yeah.
Hao ndio walikutana wakapewa hii miti ya majembe, marungu, na ilikuwa kwa gari moja imebebwa.
Hii miti ya majembe.
Kwa hivyo si mtu amekuja nayo kutoka kwao, ni kama silaha walikuwa ameletewa na gari. Kila mtu achukue rungu haraka haraka haraka, ilikuwa
So ni zile za fujo, fanya fujo zile.
Hizo hizo za jembe hizo.
ndio hizo hizo ya. Halafu watu wa nduthi wa boda wakawekewa mafuta, kila mtu akawekewa mafuta na wakalipwa, kila mtu apeleke hawa majangili town, wakapelekwa town.
Full tank. What?
Sasa walikuwa wanafuatana na polisi hapa kwa hapa, bumper to bumper, ndio wanaongoza nani?
Wako na protection. Polisi.
Polisi. Na kuiba wanaiba wakiwa maaskari wanawaangalia, wanawaruhusu waibe, waibe, wapige watu hivyo wanyang'anye.
Yeah.
Polisi hawaulizi mtu, wamewalindwa na kabla waanze hiyo, waliambiwa msijali, polisi imewasimamia.
Yeah.
Ukweli imetusimamia, basi twende. Sasa ukipewa 500 unaona ndio utakula leo peke yake, kesho na kesho kutwa.
Na uko na polisi. Okay. Exactly. That's
Ndio unaona wanaingilia kuiba malaptop, kuvunja duka za watu,
Yeah. Yeah.
Na hata askari wenyewe.
nini, kuibia watu. Walikuwa wanagaiwa mawasenzi hawa, walikuwa wanagaiwa.
Ah. Na sasa kama imefika mahali penye
Utalinda hadi mtu uone ameiba na wewe umemsimamia na humuulizi bila kugaiwa.
Ah, lazima utagawiwa
Walikuwa kitu hiki
Unagawiwa si
kitu kimoja.
na ziogopi, walikuwa kitu kimoja, walikuwa kimoja.
walikuwa kitu kimoja kabisa.
Na kama imefika mahali penye tunaona magoons wanapatiwa silaha zenye kitambo tulikuwa tunaona GSU ndo wanaroll nazo nini, do you think that kuna time yenye itafika sasa waanze kupatiwa hadi guns? Kwa sababu kama sasa washaanza kupatiwa part of silaha, si inaanzanga step by step. Nasemekananga ajani that ajani ya mbali inaanzanga na step moja. Already washaanza kupatiwa hizi rungu.
Sasa hii ni sign ya Haiti.
So these goons kama wanaweza patiwa hizo mamikwaju watutandike sisi watu wenye tuko innocent.
Malungu.
Marungu. Don't you think that itafika mahali waanze kupatiwa bunduki?
Wapatiwe gani?
Guns watafanya wata damage kubwa sana, sababu ni watu hawako trained, ni watu ambao hawana hata imani na mtu, hajui mtu ni kusema nini.
Damage ya ajabu. Yeah. Yeah.
Ile kitu iko.
Sasa vile itakuwa, vile serikali inaendelea, itakuwa kama ile ya nini
Mm.
Haiti.
kule Haiti, haitakuwa na different.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Haiti ilianza hivyo hivyo kimchezo mchezo, wakawa uncontrolled,
Mm.
Yeah.
hawezi ukawa control.
Mm.
Ni ngumu.
Ndiye sasa wao wakawa militia, na si huko nini peke yake, hata militia, hata
Yeah. Militias wako everywhere, hata Nigeria.
Mm.
Nigeria
Yeah.
Yeah.
wako na force kubwa kuliko serikali.
Yeah.
Sasa hiyo ikifika hapo, mseme mko na nchi tena,
Sisi tunaomba tu tusifike hapo.
ni kama itakuwa imekuliwa na
Lakini hata all in all, hata hiyo nchi kama hatuna. Kuna hii finance bill sasa yenye inapitishwa mpya.
ni kama nchi imekuliwa na panya, imeisha, hakuna lolote
Yeah, imeisha kabisa.
ya,
Hakuna kitu ya kurecover.
Eh.
hakuna.
Hata hii finance bill unaiona aje hii mwaka?
Hata ukitoka nje uende nchi zingine utakuwa na aibu kusema mimi nimetoka Kenya.
Mhm.
Yeah, true.
Eh, lakini
Sababu itakuwa imeharibu mpaka jina, si
Ni ukweli.
oh, tukifikia huko mbele juu sahii Kenya imekuwa famous
mauaji, si militia, sio nini,
Yeah, sahi tuna trend everywhere.
hadi kila mahali,
imeharibu jina.
Yeah.
imekuwa famous sana kila mahali.
Na
Hadi sasa hata ukiuliza mtu Nairobi ni wapi, anakwambia tu iko Kenya.
nakwambia Kenya, hata mtoto wako huko wapi?
Wewe nikuulize wewe hata pengine hujui capital city ya Ivory Coast, lakini uliza mtu ako huko atakwambia
Iko na capital city.
hata hujui, lakini anakwambia
We, wasikae kama Watanzania vile Watanzania wako.
mm, mm,
Ukienda Tanzania waambia mimi nimetoka Kenya.
mm.
Anakuuliza umetoka nchi gani?
Kenya.
Umetoka Mombasa ama Kenya ama Nairobi?
Ah.
Hapo Nairobi.
Hawajui zote ziko Kenya.
Na Kenya.
Lakini hiyo kukosa elimu, amekosa elimu, hajui tofautishi Nairobi
Eh,
Mombasa.
na Mombasa na Kenya.
na Mombasa na Kenya.
Eh, hakuna tofauti.
Kwa Mombasa ni kama nchi.
Eh, Mombasa ni kama nchi.
Unaona?
Wanasema ni nchi.
Mm. We, lakini unajua pia Mombasa, watu wa Mombasa na Nairobi kidogo ni tofauti.
Ni tofauti, hata si kidogo.
Sisi wanatuita watu wa bara.
Ni tofauti sana.
Ni tofauti sana.
Wanatuita watu wa bara.
Mm. Mm. Juu hata ukienda mahali tuseme kama Tanzania, wanaweza jua wewe hujatoka Coast.
Definitely.
Vile tu naongea wanajua huyu jamaa.
Hata hujai notice wasanii
Mm.
Hiyo ni matamshi.
wa Coast, wale wenye wamehit sana huko, ni wakubwa sana Tanzania.
Mm. Mm. Yeah.
Msanii wa Coast mkubwa Coast ni mkubwa sana Tanzania, lakini Nairobi hasikiki.
Mm. Mm. Mm.
Nairobi hamna sifa.
Eh.
Nairobi hasikiki.
Hakuna watu wako na sifa.
Mm.
Sifa yao
Mhm.
Mm.
ni magoons.
Eh, Nairobi, wee, Nairobi noma sana.
Eh, yaani Nairobi tu haijajulikana kwa kitu fiti.
Hata mtu akitoka mbali
Mm.
akuje aanze kuuliza ulizia njia na nini na nini, ametoka pengine huko mikoani mikoani, aanze kuulizia, ndiye anakaribishwa Nairobi, lete bagi nikusaidie, nikuonyeshe mahali unaenda.
Mm. Mhm. Ya, imeenda.
Haiwezi kubali.
Anamwambia kaa hapa, niulize hapa.
Mm.
Mm.
Anachukua bagi anatokea pande ile ingine, alafu yeye anaanza kuuliza, kuna mtu tulimeingia na yeye
Eh,
Mm.
eh.
na ameenda choo hapa, ndiye
Ai.
Oh,
anamsubiri bado.
Eh.
Unakaa masaa ngapi?
yeah.
Hapo ndo
Kitambo
Eh, hapo ndo eh,
akuje kujua ati kuna mlango ingine ametokea.
ushakaribishwa Nairobi.
Nishakaribishwa.
Umeshakaribishwa Nairobi.
Hapo ndo ile wimbo ya Nairobi, ile wimbo ya Rayvanny ya umeibiwa ita make sense.
Eh,
Na ingine ya King Kaka inakuanga uko sure? Unaijua?
eh,
Unidaganyi kweli kweli.
lakini mi kitu nashindwa nayo, Nairobi ni smart, lakini sasa ni smart sana sana,
Mhm. Sana sana. Mm. Lakini the people in it
City of the sun.
lakini ni kama haiwezi maliza hata one month kama haijaharibiwa. Unapata hiyo
si one month, hata 2 days ni ngumu sana.
yaani
Nairobi iko na a lot of things. Like kuna mtoto hata ameuliwa juzi Mwiki wa ni 18 years na alikuwa msichana.
mm, mm,
Akarepiwa na
Ni Mwiki ama ni Kasarani?
mm,
ilikuwa Kasarani,
Kasarani, yeah.
mm, mm,
akanajisiwa na akauliwa. Just imagine. Wewe umeacha mtoto wako ndo amemaliza form 4, all that investment, kukula, uniform, school fees, hizo vitu zote.
mm.
Alafu kuna mtu tu anatoka mahali anakuja anamrape na anamdunga kisu anamuua na anaenda.
Si ni kama ile kisaka ingine ilikuwa ya Nyeri.
We,
Mm.
Ile mama anafanya kazi huko sokoni ya Nyeri.
Mhm. Yeah.
Huyu mtu wa kubeba mizigo, huyu kuwa Ndiye anabebeaga mamake mizigo.
Mm. Yeah.
Sasa anajua mpaka kwa huyu mama nyumbani.
Yeah.
Kaenda akachukua kasichana, akakarape, akakaua na akakachimbia kaburi hapo hapo kwa nyumba.
Mm. Mm. Ah.
Yeah. Akakachimbia kaburi hapo kwa nyumba na akakazika.
Mm.
Lakini alikuja alipojulikana akasema, ni mimi na nimefanya hivyo. Si amefungwa.
Lakini kwa nini mtu afanye kitu kama hiyo?
Eh, mbona mtu afanye kitu kama hiyo? Mi sielewangi kabisa. Ni kama pia the issue na huyu mtoto mwenye
Watu hawana ubinafsi.
kama huyu mwenye ameuliwa hapa Roysambu.
Watu wamekosa ubinafsi.
Where was it?
Mm.
Ni Roysambu?
Ah,
Na anko yake
Mgani?
yeah, 3 days ago.
Mm.
mwenye aliruka naye kwa balcony. Hadi unashangaa why? On your right state of mind.
Au mtu sisema anakuanga sawa kiakili.
Ni kama yuko sawa.
Huyu ni mtu hayuko sawa kiakili.
Kwa sababu mi sioni why tunabishana na your mom ama any other person, your auntie, anyone.
Huwezi
Uchukue mtoto uruke naye kwa balcony, ita solve nini? Ita benefit nini?
ukiona mtu amefikia hapo, jua kiakili hayuko sawa.
Mhm.
Sikiliza, ukiona mtu anatembea hivi barabarani, usidhani ati kila mtu ako 100% normal.
Mm. Yeah.
Hapana.
Mhm.
Wakati mwingine unaweza tembea kwa barabara, mtu anatembea tu kona akili timamu, unampigia honi hata hasikii,
Mm. Aski.
Asikii.
huyo hayuko huku,
Mm.
Mm.
ako mbali sana na wewe.
Mm.
Kwa hivyo pengine ni stress
Yeah.
Eh.
nini, mashida.
Eh, mambo naye ni magumu.
Wakati mwingine anataka umgonge, umuue, aondoe shida.
Lakini
Mambo ni mingi.
out of about stress, hii issue ya finance bill hii mpya mnaichukulia aje?
Ehe, ehe,
Kwa sababu we ni noma. Sa imagine ukiwa na land unalipia rate ya
Mm.
mhm,
10%. Tuseme umenunua hii land
Okay. Mhm.
mhm.
hapa hivi 10 million.
Mhm.
Yeah.
So after ni a year ama a month, a year unalipa 10%.
Aya, yearly. 100,000, that is 100,000,
Hiyo 100,000 hiyo ni pesa mingi.
Yaani
a lot of money.
wapi kwingine watu washifanya hivyo?
Hakuna, mi sidhani kama kuna hapo.
Sikiliza, ile shida tuko nayo
Mm.
Mm, mm,
hapa Kenya, tumechukua loan, loan, mara kwa mara, loan,
mm,
Mm.
loan, mpaka tumejisahau,
Mm. Mm.
mm.
tumejishindwa.
Mm.
Yeah.
Sasa lazima mpachikiwe hiyo mashida,
Hiyo shida.
Mm.
lazima mbebe, na sio nyinyi tu, mtabeba nyinyi mpaka watoto na watoto wenu, mtakuwa mnailipa.
Mm. Ai.
Sasa land yako unalipia mimi hiyo ndio kitu sielewi.
Eh, land yako inaulizwa nini? Wewe umehustle, umetoa hii 10 million, umewekelea kwa hii land.
Hiyo ni mambo ya kutafuta revenue.
Mm.
Mm.
Revenue.
Ah, bado
Haya, fuel levy inaenda kuongezeka na 10 shillings per liter.
fuel inaongezeka. Mm.
So every liter, sasa kama ulikuwa unanunua lita moja 200, so ujue inaenda to 10. So ukinunua lita 2, hiyo ni 420. Unanipata? Haya, mobile money levy.
Sikiliza hapa hii ya mafuta
Mm.
Mm.
already mafuta almost 60% imewekwa kwa duty,
Mm.
Mm.
hiyo pesa inaenda.
Mm.
Kwa hivyo unakuta mafuta pengine tunauziwa 70 shillings.
Yeah.
70 shillings is normal price
Mm. Mhm.
Mm.
from Uarabuni, lakini unakuta imeongezwa hii, imeongezwa hii, imeongezwa hii,
Yeah.
Mm.
inafika 100 and 170.
Mm. Mhm.
Kuna 100.
Imepigwa more than double.
Mhm. Mm.
Hii imeenda kwa mafuta tena, wanataka bado waongeze tena.
Sasa sahii wanaongeza tena ina 10 shillings.
Waongeze tena.
Ehe,
Mm?
Eh.
tumeisha,
Mobile
Yaani
tumeisha.
money levy inaenda kuongezeka na 1%. Okay? Internet inaenda 15%. Mazingira hiyo sasa ni pads, all that stuffs.
Hygienic.
Eh,
mm.
Yeah.
hiyo ni on yearly all products zinaenda kuongezeka, hakuna kuongea ama nini.
Mm.
All products zinaongezeka including bread, sanitary, yani na pia kuna new import tax ya used cars.
Mm. Mm.
So kama unafikiria unanunua gari second hand ati ndo katax kasikue juu, manzi wameongeza. Yani it's like everything.
Yaani kitu
Hata digital services, kitu kama Netflix, kitu yusu nchi yenyu ni kampuni ya watu wako Amerika huko
mm.
Yes, Netflix,
Mm.
wanapambana to entertain you,
yes.
Mm.
imeongezewa.
Mm.
Now what kind
Wanakulipisha vitu ambazo sio haihusiki.
Sikia, mtu akikutumia pesa from abroad ama anywhere diaspora mali yako, pia hiyo umeongezewa.
Yaani
Kuna tax yenye imeongezewa hiyo do.
Yaani sahii bado watu wanalia.
Watu wanalia, lakini sasa hiyo time yenye unalia ndo kidonda sasa inaingizwa kijiti zaidi, sasa ukue
Kidonda iko na uchungu, inapigiliwa msumari moto.
Inapigiliwa sasa msumari moto.
Na bado vitu zenye zimeongezewa zimeisha ama bado ziko?
Ni kibao, nakwambia hadi land iko free, umenunua land.
Sikiliza, sikiliza nikuambie. Sikiliza, acha na mambo ya lands. Unaona hii bill juu last year ilileta vurugu.
Mambo mingi, yeah.
Kuna vitu nyingi sana tumefichwa hapa katikati, sababu ikitokea kwa Kenya hawatakuwa wameridhika, wataanza fujo vile vile.
Yeah. Hawatapenda.
Kwa hivyo ndio zimefichwa, lakini zipo.
Yeah.
Utakuta unastukia mkate saa hii inatoka shilingi 60, utasikia ikiwa 80, na
Okay.
Ama 100.
hukuambiwa kwa budget, hukujulishwa.
Utashtukia tu.
What are you going to do?
Hey, very, very, that is very sad.
Enyewe
You obey.
Yeah.
na participation ya Kenya nayo sijuangi kama hufanyika juu unapatanga tu vitu zinafanywa tu.
Hata
Zinafanywa.
Mi hata sijui wanafikiria aje.
ikifanywa public participation ni bure. Wataiba tu, watasema ni kama vile tunapiga kura inaibiwa, unasema ni unaambiwa ni huyu ni huyu, lakini hiyo public participation hata muwe wengi mtabua imepita pande hii ingine.
Manze, acha kwa leo tukuachie hapo. This is Mashinani, Sauti Mashinani.
Shauti Mashinani,
Yeah, this is the best podcast utapata hapa hivi KE ama 254.
Mashinani.
So sisi tunakuaga for today, but next Sunday tutakuwa na wewe hapa hivi tukikupatia uhondo zaidi. Na kama kuna kitu yenye unaweza taka tuongelee, comment hapo chini. Sisi we are here, tutakupatia uhondo kamili. Au sio?
do like it.
Yes, like it. Peace out.